Mtazamaji wangu, Ruto hajipata kwenye kamoto la kukataliwa na wananchi wa Mombasa, haswa vijana, ukipenda youths, baada ya yeye kuweza kuwachukulia promises ambazo ni fake, ambazo haziwezi zikatimia. Kumbuka kwamba Bwana Ruto amekuwa akispend Mombasa ama amekuwa kwenye tour yake ya Mombasa kwa zaidi ya siku 5, ziara ambayo inakamilika mnamo tarehe 30 Julai mwaka 2023, siku ya Jumapili, kipindi ambapo atakuwa Kwale. Kwa hivyo Bwana Ruto akachukua ahadi za uongo kwa vijana kwa sababu amegundua vijana ndio wako haraka kudanganyika. Mtazamaji, je, ni ahadi gani hizi ambazo ameweza kuwadanganya vijana, kitu ambacho kimeweza kuwasababisha wananchi pamoja na vijana kuweza kumheckle pamoja na kuweza kumkataza bwana, hii ni ukora. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1. Haujaweza kukosea mtazamaji kuweza kutizama kada hii. Vitu kama hizi, unajua Dennis Itumbi, blogger wa Kenya Kwanza, hawezi akakwambia. Yeye kazi yake ni kukudanganya hapa na pale, lakini mimi lazima niweze kukupea vitu legit. Hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakupea matukio ya hivi punde. Kile ambacho nakuomba tafadhali, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription mtazamaji, chukua sekunde nyingine uweze kuturn on notification bell. Umeweza kuona mtazamaji, kwa sababu nahisi kwamba kama hujaweza kufanya haya, nahisi kwamba unapitwa na mingi kabisa, unapitwa na habari za hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji, ukishafanya hayo, like video, ukipendezwa unaweza ukaishare. Kile ambacho tena nakuomba, kipindi ambapo unaendelea kucomment, kutoa maoni yako mtazamaji, ingekuwa ni vizuri uweze kujumlisha sehemu ambayo upo sasa hivi. Kama upo ndani ya +254 nikimaanisha Kenya, ingekuwa ni vizuri uweze kutupea mkoa wako. Kama upo nje ya taifa la +254 Kenya, ingekuwa ni vizuri uweze kutuambia taifa ambalo upo, hali ikoaje hapo hivyo mtazamaji. Karibu. Najua Bwana Ruto ameweza kugundua kwamba vijana ndio wanadanganyika. Umeweza kuona mtazamaji jinsi ambavyo unaona hapo, be ready for 5000 jobs, Ruto assures Mombasa youth. Umeweza kuona ameweza kuchukua ahadi za uongo Mombasa pia, baada ya kuweza kuchukua ahadi za uongo Kisii, ambapo aliweza kuambia vijana kwamba atawapea nafasi za ajira 10,000. Sasa hivi amechukua, amepunguza kidogo, ameona Kisii aliweza kusomewa kwamba 10,000 zitatoka wapi, amechukua zingine sasa Mombasa, ambapo anawadanganya kwamba be ready for 5000 jobs, Ruto assures Mombasa youth. Umeweza kuona vijana wa Mombasa wameweza kukataa kudanganyika. Vijana wa Mombasa wanasema kwamba sasa hivi wameweza kuchanuka. Umeweza kuona mtazamaji. Unajua, acha nikuambie, tusemezane tu kweli kabla hatujaweza kusonga mbele. Bwana Ruto ameweza kugundua kwamba mosoa vijana ambao wako kuanzia 20 years up to 30, ameweza kugundua kwamba wao ndio wako na kura nyingi hapa nchini. Bila vijana hawezi akapitishwa. Hata kama Jose Camargo ataweza kumpitisha, vijana bila hao kuweza kumpea sapoti hawezi akapenya mwaka 2027, na ndio maana ameanza kuwapea hopes za uongo. Umeweza kuona mtazamaji. Lakini kitu kizuri ambacho nimeweza kugundua, Kisii pamoja na Mombasa wameweza kujiunga pamoja, wameweza kukataa ahadi hizo za uongo. President William Samoei Ruto has promised Mombasa youth 5,000 jobs opportunities under the Affordable Housing Project. Yaani mtazamaji, kitu hichi ni kama tuseme tu kweli hapa hivi, najua tunachora taswira. Kitu hichi ni kama umeweza kuwasha jiko lako, umeweza kuwasha gasi yako, umeweza kuwasha electric cooker yako, umeweza kuinjika maji kwa jiko ya kusonga ugali. Umeweza kuona, umeweza kuinjika maji kwa jiko, maji ya kusonga ugali, ili hali ama kwa nyumba, kipindi ambapo umeweza kuweka maji hayo kwa jiko, hauna unga, lakini uko na hopes kwamba utasonga ugali. Je, bila wewe kuweza kufanya juhudi za kuweza kupata unga huo, utaweza kusonga ugali? Ni the same na Ruto ameweza kuambia vijana kwamba nitawapea 5000 jobs under the affordable housing, ili hali hana hizo pesa. Pesa hizo haziko, kwa sababu kama zingekuweko hapa nchini tungekuwa tumeona cost of living imeweza kuteremshwa, tungekuwa tumeona taxes, hakuna Wakenya wenye wanaongezewa.
Ni ishara kwamba hizo pesa haziko. Sasa hivi anategemea Wakenya waweze kukatwa kwa kila mwezi 2500. Kwa sababu ni 2500 unaenda kukatwa ya 1.5% ya mshahara wako kwa kila mwezi unaenda kukatwa 2500 ziweze kwenda kwa housing levy. Anategemea Wakenya waweze kutozwa hizo pesa ndiye achukulie kwa project zenye hazina uzito. Furthermore, Wakenya upande wa Mombasa wameweza kumwambia kwamba hizi manyumba zenye anasema kwamba ni affordable housing, wengi wao wako na nyumba. Hizo nyumba hata wajui wanaenda kuishi lini, mtazamaji wangu. Wanasema kwamba wao wako na nyumba, angeweza kushughulika na masuala mengine tofauti. Pesa hizo zitakuja kukusanywa lini zitoshe aanzishe nyumba kupewa ama aanzishe kupeana ajira kwa vijana? Sasa hizo zenye amesema mjengo, pesa hizo watangojea miaka ngapi hapa nchini pesa hizo ziweze kukusanywa na serikali, hizo 2500 ndio sianze hiyo ama hiyo project ya housing levy? Sitachukua miaka mingi mtazamaji, kwa sababu hiyo project inahitaji mabilioni ya pesa. Sio Mombasa peke yake, si Nairobi, sio Kisumu, sio Kisii, sio Nakuru. Mweze kuona mtazamaji wangu. So hizi vitu ni za ukora, anadanganya watu akiendelea kuwapea hopes za kila siku kuwa Kenya wakiendelea kuangamia kutokana na njaa, kutokana na kukosa kwa ajira ama kukosekana kwa ajira. He made the promises on Saturday when he opened the launch of the Toyota Fortuner local assembly line in Miritini. Ruto said the government is planning to start construction of 2,000 houses in Mombasa Jomvu area before December this year. Wacha nikwambie mtazamaji, kipindi cha kampeni alikuwa anasema kwamba before December last year 2022. Sasa hivi amesema kwamba before December 2023. Amuoni mtazamaji, hizi ni vitu za ukora? Okay, basi hatupingani na projekti zake, hatupingani kabisa mtazamaji, hatupingani na projekti zake, lakini vijana wa sasa hivi, youths wa sasa hivi wa Kenya ni watu ambao wameweza kusoma. Umeweza kuona mtazamaji, youths wa sasa hivi ni watu ambao wameweza kusoma. Unakuta kwamba kijana ni engineer, for example ameweza kusomea engineer wa kuunda barabara. Unakuta kijana ameweza kusomea software engineering. Unakuta kijana ameweza kusomea teaching. Unakuta kijana ameweza kusomea udaktari. Unakuta kijana ameweza kusomea masuala mengi hapa nchini, lakini hizo ajira hamna. Wanaambiwa kwamba sasa nyinyi ni vijana, kazi ambayo ipo ni ya mjengo, kwamba nataka kufungua nyumba hapa hivi ambazo zinajengwa 2000 zenye hata hatujui kama zitaweza kufunguliwa kwa sababu hizo pesa hakuna. Hata kama zingekuweko ni wewe unaenda kugharamika, unakatwa shilingi 2500 kwa kila mwezi. Sasa vijana wameachishwa zile kazi ambazo wameweza kusomea, wameambiwa kwamba kitu kilioko sasa, nyinyi vijana enda kwa mjengo. Hatujakataa mjengo ni mbaya, mjengo ni kazi nzuri, lakini sasa kumaanisha ile help ambao kijana aliweza kuchukua kutoka kwa shule, akaweza kuchukua help, na unajua serikali nayo inahitaji help iweze kurudishwa. Kwani huyu kijana atakuwa anafanya mjengo aweze kurudisha help? Kijana aliweza kusomea udokta, akachukua loan ya help akasomea udokta akiwa na matarajio kwamba atakuja kurudisha help pamoja na kuja kuwasaidia wazazi wake. Sasa hivi anaambiwa kwamba kazi ambazo zipo ni za nini? Ni za mjengo. Badala ya kuweza kuchukua pesa hizo nyingi aweze kufungua mahospitali, kwa sababu kuna penye ambapo hospitali haziko hapa nchini. Aweze kufungua mahospitali, wagonjwa waweze kuhudumiwa. Kipindi ambapo ameweza kufungua mahospitali, mtazamaji wangu, wale madaktari ambao wameweza kuhitimu au vijana ambao anasema anataka kupea kazi ya mjengo, na unakuta kwamba wamekuemployed kuliko kijana. Mtazamaji, wengine nimeona wakichoma mastakabadhi zao za kuhitimu kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu hakuna kazi. Kijana ameweza kusomea accountancy, uhasibu, lakini hakuna kazi. Sasa hivi anaambiwa aweze kurushwa kwa mjengo. Ha? Aweze kurushwa kwa mjengo. Tuendelee mtazamaji wangu, tuendelee. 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 Ruto called on the youth not to discriminate against any job provided in puts of money in their pocket. Sasa anawaambia vijana wasi discriminate kazi. Akienda kwa mashule, yeye anasema kwamba masomo ndio ufunguo wa maisha. Akienda kwa mjengo, anaambia vijana wale ambao wameweza kusoma, njoo tufanye mjengo. Sasa vijana watapata msaidizi gani? Nani atakuja kuwasaidia? Nani atakuja kuwasaidia?
Nani atakuja kuwasaidia mtazamaji? Okay basi, hebu sikia venye anasema. Si tulisema kazi ni kazi. Ukipata kazi si unafanya. Ukipata kazi electrician unafanya. He said. Wakati ambapo alikuwa anasema eti kwamba kazi ni kazi, vijana wa bodaboda eti kazi ni kazi, ameweza kuongezea mafuta ya petroli. Kipindi ambapo alikuwa anasema eti kwamba kazi ni kazi, akaweza kutoa mfano mama mboga, akaweza kumwambia kazi ni kazi. Sasa hivi ameweza kumwekea ushuru mkubwa. Anaenda kutozwa shilingi 2500 za kujenga nyumba. Anaenda kutozwa taxes ambazo ni za juu. Sasa kazi ni kazi gani? Okay, mfano aliweza kusema kipindi cha kampeni kwamba unajua kuna ule mradi ambao baba alikuwa nao mzuri kabisa. Nataka uagree na mimi. Baba aliweza kusema kwamba iwapo ataweza kuibuka mshindi, aliweza kusema kwamba anataka kutupilia mbali kabisa mtumba kutoka nchini Kenya ili aweze kuunda industry ambazo zinaunda mtumba yetu hapa nchini, zinaunda nguo za bei nafuu. Bwana Ruto akakuwa mtu wa kwanza kuweza kupingana na mtumba, kuweza kuuzu, yani akasema kwamba eti kazi ni kazi, vijana wa mtumba nao wanafaa kuheshimiwa. Haya basi, akapingana na ajenda ya baba. Amechukua kura. Juzi nimesikia akisema kwamba anataka kupiga marufuku mtumba, anataka kupiga marufuku viatu za mtumba. Unajua mtumba haimaanishi tu kwamba ni nguo peke yake. Mtumba inajumlisha mpaka viatu. Kuna hizi viatu rubber shoes hizi unakuta kwamba ni za mtumba. Ameweza kusema kwamba anataka kufungua, yani ile project ambayo baba alikuwa nayo. Baba is so clever. Alikuwa amesema anataka kufungua project hapa nchini ya industry za kuunda manguo. Ruto akapingana, lakini sasa hivi yeye ndiye anataka kuleta hiyo kitu. Umeweza kuona mtazamaji? Na sasa hivi anaambia vijana kazi ni Okay basi, kama kazi ni kazi, siache mtumba iendelee kufanya kazi hapa nchini. Siache mtumba iendelee kufanya hapa nchini. Mtazamaji wangu, the president further revealed that the government will open a new railway station in Jomvu to easy traveling for residents as they go about their daily chores and businesses. Umeweza kuona hatujakataa hiyo project ambayo anataka kufungua kule, lakini mbona ashughulikie masuala ya kuweza kupunguza unga, masuala ya kuweza kupunguza tukuje kitu ambacho kinaitwa cost, yani high taxes. Kazi yake ni ahadi juu ya ahadi nyingine. Aliweza kuahidi kipindi cha kampeni kwamba ataweza kupeana ajira kwa vijana, ama serikali yake itajumlisha 90% ya vijana pamoja na watu wa bodaboda, mama mboga. Umeweza kuona mama mboga kwenye kazi yake ama kwenye serikali yake? Umeweza kuona kijana wa bodaboda kwenye serikali yake? Okay, kijana wa bodaboda kwani ni nani? Kipchumba Murkomen. Mama mboga ni Millicent Omanga. Ama wewe unaisije mtazamaji wangu? Anyway, mtazamaji wangu, maoni yako ni yepi baada ya Ruto kuendelea kutoa ahadi za uongo? Umeona akatoka Kisii, akaona amepigiwa kelele Kisii kwa kuweza kupeana kwa kuweza kusema kwamba atapeana ajira ambazo ni 5,000, 10,000, lakini akafika hapa nchi nini watu wakampiga kelele kwa sababu wanajua ni kitu ya uongo. Amefika Mombasani amesema kwamba anataka kupeana ajira zingine 5,000. Ajira hizo vijana ambao wamesoma anataka kuingiza kwa mjengo. Ingekuwa ni vizuri mtazamaji wangu. Je, wewe umeweza kuona vijana wa Mombasa ambao umeweza kukataa kazi yake Bwana Ruto? Wameweza kuchukua hatua mzuri? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako kupitia kwa kitengo cha commenting section. Uweze kutuambia, je, wewe unaona kwamba hapa nchini Kenya masomo yana umuhimu kweli? Unakuta kwamba kijana ameweza kuhitimu kutoka chuo kikuu, amesomea doctor, amesomea engineering ya mambo mengi. Sasa hivi unasikia kwamba anataka kurushwa kwenda kwa mjengo. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu kwa kawaida inafahamika kama Mr. Egoit, ama ukipenda unaweza ongezea Ezra. Ndilo jina langu la tatu, Mr. Eagle 8 Ezra. Mtazamaji, kama hujaweza kupiga subscription, ukipiga subscription utakuwa umechangia zaidi kwenye ukuaji wa kituo hichi ili tuendelee kuelimishana na rejea na mingi zaidi. Usicheze mbali.